Tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu kwa kutuwafikisha kuamka tena na tukaidiriki siku hii ya 13 ya Ramadhani ya 1446 sawa na 2025, hali ya kuwa tuna afya njema. Tusemeni alhamdulillah. Lakini akatuchunga chunga, akatukokota na hatimaye tukaja katika jambo hili la uradi wetu wa kitabu chake. Mwenyezi Mungu atupe yale alotuahidi. Semeni amin. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillahi, wanafanyaje? Yakrauna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa khaffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fima indahu. Tusemeni alhamdulillah. Sasa sikwambieni sisi tumekaa katika mwezi wa Ramadhani ndo kabisa. Mtume anasema, tumsalie Mtume. Usikubali kisikia anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu usimswalie, ndio bakili. Sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba za Mungu ndo kama hivi misikiti, na ukazi wenyewe ndo kama huu tuliokaa sisi. Anasema hawakai watu mkao huo kwa lengo la kukisoma kitabu cha Mungu na kudurusishana kati yao, isipokuwa huwapata mambo matatu. Jambo la kwanza, huwateremkia sakina. Nini sakina? Sakina ni utuvu au utulivu. Hakika yake anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi tunaweza tukaieleza kwa ishara. Ni kama nini? Kama hivi tuliokaa hapa, kila mmoja ana mashakili yake, ana matatizo yake, ana dhiki zake, ana misukosuko na changamoto zilizomkabili na kumzunguka, za maradhi mbali, za kukosa pesa mbali, za madeni mbali, ili mradi matatizo, matatizo, matatizo. Lakini cha ajabu, ukiamua kukaa sehemu kama hii, ukumbuki deni. Unaumwa au unauguliwa, hukumbuki tatizo hilo. Tumeelewa na? Hata kama ulitoka hapo ukaambiwa kitu fulani, lakini ukija hapa katika mazingira kama haya unakuwa mtuvu, lile joto na qalaqu nafs kama wanavyoiita Waarabu haikupata. Hiyo ndio sakina kwa ishara, lakini sakina yenyewe anaijua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha pili katika vile vitatu, wahafatuhumul malaika, na malaika huwafinika kwa mbawa zao, ishara ya kuwaombea maghfira na rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapa. Lakini cha tatu, Mungu anatutaja huko alipo, wala dhikrullahi akbar, kutajwa na Mwenyezi Mungu jambo kubwa sana. Sasa hivi nilikuwa pahala nikaona mtu anaongea na simu, lakini huyo anaongea huko simsikii, ofisini kwangu iko hapo, lakini yeye anayosema ni asikia yake. Anamwambia, bwana usiache kunitaja hapo bwana mkubwa, bwana nitaje bwana huko, nakuomba bwana nitaje. Ramadhani hii unaiona inavyofika Ramadhani, nitaje. Mtu anataka kutajwa. Sasa kutajwa kwa mtu mwenziwe, je, kutajwa kwa Mungu?
Tena mtajaji wenyewe ni nani? Allah mwenyewe. Ndio moja katika tafsiri ya neno wala dhikrullahi akbar ni hiyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumshukuru Mungu ametuamsha salama na ametuleta tena katika darasa yake hii, sio jambo dogo. Na niwaambie, kikazi kama hiki ukiondoka hapa kuna senti moja ya dhambi, kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na ukitoka hapa ukawaambie watu Mwenyezi Mungu ana malaika wake wanaitwa malaikatu sayyara, malaika wenye kuzurura, kufanya survey, research, utalii, siaha. Kitu gani kinachowazungusha? Ni kutafuta vikazi kama hivi. Wakishavipata wanarudi kwa Mungu, wanamwambia tumewakuta watu kichangani. Wanafanya nini? Hakuna wanachokifanya pale, ni kukutaja wewe tu kupitia kitabu chako nusu saa, saa nzima, kisha wanaondoka. Mungu anasema shuhudieni wale wote pale nimewasamehe.
صلى على النبي.
Anatokea malaika mmoja anasema, Mungu, pale yuko fulani, lengo lake sio darasa, lengo lake mtu ajipindue, alale, asinzie, amuibie simu. Yupo nini hapo? Anakuja kuiba simu. Tumeelewana? Yupo mtu kajisogeza pale, lengo lake sio darasa, anataka kuiba simu. Mwingine anasema sio huyo, lakini yuko mwingine pale kakaa pale kwa sababu hana pa kwenda, jua kali, kwa hiyo amepata kampani ya kivuli, hata darasa yenyewe asikii, ana chati tena, ana chati na beibe.
اللهم صل وسلم عليه.
Mwingine anasema hapana, kuna mwingine pale, kuna mtu ana haja naye, kamkosa huko, kaambiwa yuko pale msikitini, kwa anamsubiri akitoka tu ngwe kigongo, yupo. Yaani mtatajwa wote kwa nia zenu hapa. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza sema ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum.
صلى على النبي.
Ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, watu hao hawezi akaondoka pale yoyote miongoni mwao akabaki bado muovu, nimewasamehe wote.
صلوا على النبي.
Kwa hiyo ukikuta vikazi kama hivi jipenyeze, hata kama hujui kitu, weka tu upate msamaha wa Mungu, kama anavyosema katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha marartum bi riyadil jannati fartahu, mkipita katika vikazi vya peponi na viunga vya huko, kaeni hapo mchume na nyinyi. Masahaba wakamwambia, wama hiya riyadul jannati ya Rasulallah, ni vipi hivyo vikazi vya peponi? Akasema, majalisu dhikri au hilaqu dhikri, vikazi vya Qur'ani au vikazi vya dhikri. Imekuja kwa maana nyingi eh? Kuna dhikri kwa maana ya elimu, fasalu ala dhikri in kuntum. Hapa dhikri kwa maana ya nini? Ya elimu. Lakini imekuja udhkurullaha dhikran kathira, dhikri ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah subhanallah subhanallah. Lakini imekuja sehemu nyingine dhikri kwa maana ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na nyinginezo na nyinginezo. Usoma soma utaona dhikri inavyohama. Hapa maana yake Qur'ani, hapa maana yake elimu, hapa maana yake kumdhukuru Mungu, hapa maana yake fikra.
Haya, tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo sisi tukiondoka hapa, kwa sababu ndio hilaku dhikri, majlisu dhikri, tunasamehewa wote. Ukibisha unabisha wewe tu, kwa sababu mwenyewe unajiona umefanya madhambi sana. Kwa Mungu hakuna makubwa bwana. Sawa. Haya.